Hello, habari. Kama unasumbuliwa na tatizo la presha kwa muda mrefu, umetumia dawa pasipo kupata matokeo, ipo njia rahisi kama ukifanyia kazi kwa 100% unakwenda kupata matokeo ya kutoka kwenye changamoto ambayo umekuwa ukihangaika nayo pasipo kupata matokeo. Inawezekana ni wewe au ni ndugu yako, rafiki yako amesafa sana kwa changamoto hii ya presha pasipo kupata matokeo. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa utafute vishona nguo. Vishona nguo vinaonekana kama hivi, nadhani kila mtu anavifahamu. Kama uvifahamu, unaweza ukachukua video hii ukawa unalinganisha, unaangalia kama ndo vyenyewe. Vishona nguo hivi bwana, waga vina tabia ya kushika kwenye nguo kama hivi ambavyo unaona vinanasa kwenye nguo. Nadhani umeona. Sasa ukishavipata, unachokifanya unatakiwa upune majani yake. Majani yake haya hapa. Nadhani umeyaona. Ukishamaliza hapo ukapuna majani yake kiasi cha kiganja kimoja au viganja viwili, tafuta maji kiasi cha glasi moja kama hii, weka kwenye sufuria, changanya, chemsha. Maji yatabadilika ndani ya dakika 5, yatakuwa kama hivi. Then unasubiria maji yanapoa. Baada ya hapo unaanza matumizi. Utakuwa unatumia asubuhi na jioni kabla hujala chakula au hujala chochote, hujaweka chochote mdomoni. Ni rahisi sana kutengeneza na kuandaa. Either pressure yako iwe imepanda, either pressure yako iwe ya kushuka, ukitumia kwa usahihi utapata matokeo yale ambayo ulikuwa ukiyatafuta. Lakini cha kuzingatia ni lazima utengeneze utamaduni wa kutengeneza hii juisi kila siku au dawa kila siku na kupunguza vile vyakula ambavyo vimekuletea hatari ya kupata huo ugonjwa. Naamini utazingatia hiki ambacho nimekuelekeza ili tuweze kupata matokeo sahihi kwa yale ambayo ulikuwa ukiyatafuta kwa muda mrefu. Ni rahisi sana na ni simple, kila mtu anaweza akatumia, anaweza akaandaa pia. Hii dawa sio chungu, hii dawa ni simple kwa matumizi na ni nzuri sana.